السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعد kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufik tukawa mahala hapa katika wakati huu mtukufu ili kuweza kuelekezana katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, wakati kama huu wa leo, wakati ambao umejaa mitihani mbalimbali, wakati ambao umejaa fitna za sampuli mbalimbali, Mwenyezi Mungu akikujalia mahaba katika moyo wako ya kuipenda ibada na kuitekeleza kwa wakati wake, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mitihani na fitna zilizoko, kuna watu ambao imewateka na imewachukua ikawasomba, wakafikia daraja wachilia mbali swala tano kwamba hawazipati mpaka salatul Jumaa ambayo ni kwa wiki mara hii moja pia hawaipati, na hata wakiipata basi ni dakika za mwisho, ni katika rakaa za mwisho ndio kupata kwao. Sasa mimi na wewe pamoja na balaa zilizopo, lakini tukijiona tunayo mahaba ya ibada kwa wakati tuko katika msikiti mapema tupate kuwedheka, basi tumshukuruni Mola wetu, kwa sababu jambo hili sisi ni katika wachache waliochaguliwa wawe nalo. Ndugu zangu Waislamu, huu wakati ambao tuko leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliutaja kwamba ni wakati utakuja kufika, kutakuwa na fitna nyingi, kutakuwa na mitihani mingi, kiasi cha kwamba mtu akiingiliwa na asubuhi pale akiamka ni Muislamu, ikifika jioni ni kafiri, akienda kulala ni Muislamu, akiamka asubuhi ni kafiri. Yani zile balaa na mitihani iliyopo yamfanya mtu yuwaingia katika dini na kutoka, yuwaingia na kutoka, bila yeye mwenyewe hata kujifahamu kwamba yuwaingia akifanya nini, akitoka. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna baina yaday saa, inna baina yaday saa, karibu kidogo ya kiyama kusimama. Ikifika sasa Bado kidogo kisimame. Mtume asema fitanan kaqita'i llaili lmudhlim, kutakuwa na fitna nyingi. Fitna hizo ni sawa na kijisehemu cha usiku wa giza. Kile kijisehemu cha usiku, kipande katika usiku ambacho kina giza. Hizo fitna namna zilivyo nyingi, namna zinavyomtatiza Muislamu, namna zinavyomkosesha mwelekeo, zile fitna ni sawa na usiku wa giza, usiku ambao hauoni barabara wewe, usiku ambao giza lake haujui uende vipi, umepotea, haujui ushike njia ipi. Sasa Mtume anazifananisha hizo fitna kwa namna zinavyomfanya mtu atatizike, anazifananisha na kipande cha usiku. Anasema Rasulullah, yusbihu rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafira. Katika zama hizo na fitna hizo, mtu asubuhi ikiingia ni mu'min, kiasi ifike jioni amekuwa kafiri. Tunasema wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Jioni hiyo hiyo moja mtu ni Muislamu, ni mu'min, kiasi alale amke ashafanya mambo ambayo yamemtia kwenye ukafiri, amegeuka amekuwa yeye nani? Kafir. Yaani Mtume yatupatia picha tuweze kufahamu huu wakati utakuwa na mitihani kiasi gani. Mtu asubuhi na jioni ametoka Uislamu amekuwa kafiri, jioni na asubuhi ametoka Uislamu amekuwa kafiri. Hizi fitna zitakuwa ni fitna nyingi kiasi gani? Bila shaka zitakuwa ni fitna ambazo zimemteka kila mmoja, zimemmaliza kila mmoja, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu amewahifadhi na akawachagua kwamba hawa wataokoka na fitna hizi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kutuonyesha kwamba zama hizo zitakuja na kutakuwa na fitna nyingi, Rasulullah ametuambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika kabla yake, aigeuza hivi akitaka, akitaka aigeuza hivi, na apa kwa huyo ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume, la tadhhabu dunya, hii dunia haitoondoka, haitoisha, kiyama hakitosimama, hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabr, mpaka mtu apite juu ya kaburi. Yani sio kulipitia juu yake kulikanyaga, apite sehemu kuna kaburi, akiliona lile kaburi, fayatamarrahu alayhi, aanze kugaagaa juu ya kaburi, kama vile punda anavogaagaa kwenye mchanga. Sasa na yule mtu ameona kaburi, aanze kugaagaa juu ya lile kaburi, wayaqul, alafu awe anasema ya laitani makana sahibi hadha alqabr, natamani mimi ndio ningekuwa niko hapa pa huyu mwenye hili kaburi, natamani mimi ndio ningekuwa niko hapa ndani, huyu ndio yuko nje, yani niwe nishakufa. Natamani ningekuwa mimi ndio niko ndani ya hili kaburi, nimekufa mimi, siko tena duniani. Mtu anayasema haya kwa sababu ya fitna, kwa sababu ya mitihani, namna ilivyomsonga, namna ilivyomwambata, namna ilivyomteka, mpaka yuatamani ingelikuwa mimi niko kwenye hili kaburi tayari mimi nishazikwa. Hapa ndio utapata kipimo kwamba kutakuja mabalaa makubwa, kutakuja fitna kubwa kubwa ambazo atakayeweza kuzivumilia ni sawa na mtu aliyeshika kaa la moto. Mtume amesema maneno hayo, zitakuja zama fitna namna zilivyo nyingi, anayeweza kuzivumilia ni sawa na mtu kuvumilia kushika kaa la nini hilo la moto la muunguza, lakini kwa sababu ana iman, kwa sababu ana Uislamu, ana yaqeen, yajua niko katika haki, yuaridhika achomeke, Yuaridhika aumie, aridhika akashifiwe, aonekane huyu hajaendelea, hajui lolote, hakusoma, wale wako nyuma, lakini ajua mimi niko katika haki, wacha niendelee kuchomeka hivyo hivyo. Lakini fitna zimemshika kweli kweli. Zama hizo Mtume asema zitakuja. Ndugu zangu Waislamu, fitna ni katika mambo ambayo Muislamu akishajua kwamba barabara hii yanipeleka kwenye fitna, anatakikaniwa ajiondoe, anatakikaniwa ajiepushe, kwa sababu fitna ni maangamivu. Qur'ani imetuambia wal fitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya na ni kali zaidi hata kuliko kuua. Yani kule kuua na ukubwa wake ukilinganisha na fitna namna inavyodhuru, basi utagundua kuua kwa dhuru, lakini bado hakujafikia madhara ya kitu gani? Ya fitna. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo yake ya hadithi na katika Qur'ani aya fulani fulani akawa anatueleza kwamba hili ni fitna, hili ni fitna, hili ni fitna, ili Muislamu aweze kujiepusha, achore mstari hapo kabisa, mstari mwekundu, kwamba nitazunguka kote ila hapa sifiki, kwa sababu hapa ni kitu gani? Ni fitna. Nitakwenda, nitakwenda, hapa siendi, kwa sababu hapa ni fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha baadhi ya masala kama hayo, na sisi katika ukumbusho wetu huu wa lugha ya Kiswahili ambao tutaifafanua khutba tutakayoitoa kwa Kiarabu, tumependa tuchukue baadhi katika hizi fitna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja, kisha tuzitie katika maisha yetu. Tujiangalie sisi tunazo, twazifuata, twazifurahikia, twazipenda. Tukiona naam, basi kuanzia sasa tujikinge nazo, kwa sababu zinapeleka katika maangamivu. Na ya kwanza katika zote, ambayo ndiyo fitna mbaya zaidi, hakuna fitna mbaya kama hiyo, mbaya kabisa, ni fitna inayoitwa fitnatu takfir. Fitnatu at-takfir, fitna ya kukufurishana. Hakuna fitna mbaya kama fitna hii ya kukufurishana. Maksudio ya kukufurishana hapa ni nini? Ni Muislamu anayeswali swala tano akamwona Muislamu mwenzake anayeswali swala tano kwamba huyu si Muislamu kama mimi, bali yeye ni kafiri, hata kama yuwaswali, hata kama yuwafunga. Jambo hilo hakulibakisha moyoni tu kwamba yule ni kafiri ndani ya moyo wake, akafikia kulitamka haswa na kumwambia kabisa, wewe ni kafiri. Jambo hili ni jambo la hatari sana. Hili lilipatikaniwa kidogo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani dhahira yake, kukulia kwake kidogo kulipatikaniwa wakati wa Mtume. Kukulia kwake kunatokana na suul adab. Mwanzo wa hii fitna huwa ni hapa. Mwanzo wake huanza na adabu mbaya. Mtu ambaye hana adabu, hana heshima, huyo kukwambia wewe ni kafiri ni nini bwana? Aweza kukwambia tu kwa sababu tangu mwanzo heshima yeye hana. Mtume siku katika masiku alipokuwa yuwagawanya baadhi ya mali zilizokuja, alisimama bwana mmoja ambaye hakuona kwamba vile alivyofanya Mtume sawa, yani kiyeye ameona Mtume ama hapa amegawanya kiupendeleo, amependelea, na yeye ndio nitamwambia kuna kuogopewa, yeye ni nani bwana? Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Akamwambia Mtume kope, akamwambia fanya uadilifu, na akamtaja kwa jina, akamwambia i'dil ya Muhammad, i'dil ya Muhammad, Muhammad fanya uadilifu wewe. Kwa upe kavu Muhammad. Mola mwenyewe hiyo kavu hajamuita yeye, ni jeuri kiasi cha kwamba tamuita tu bwana sinkami na wewe. Mwanzo wake hutokea hapa. Mtume akamuuliza, nisipofanya uadilifu mimi atafanya uadilifu nani? Mtaje mwingine. Ikiwa mimi Rasulullah si muadilifu, muadilifu nani? Ule bwana akaondoka kwa hasira enda zake. Baadhi ya watu hapo wanasema ni Khalid ibn al-Walid, akamwambia Mtume, niruhusu nikamuue. Mtume akamwambia mwache huyu bwana, ana kizazi. Inna min dhidhi hadha, katika kizazi cha huyu qaumun, kutakuja watu yaktuluna ahla al-islam wayadauna ahla al-awthan, ama wayadauna ahla shirki wal awthan. Kutakuja watu katika kizazi chake kazi yao ni kuwaua Waislamu wenzao, ama wale makafiri wale wenye kuabudu masanamu, oh, hawa hatuna shida nao sisi. Shida yao kubwa ni hawa wanaoswali, hawa Waislamu wenzetu ndo wanaowaua. Na mtu hawezi kukuona wewe waswali tayari hajakuue, mpaka kwanza akutafutie visibabu vya kumruhusu yeye kukufanya nini wewe? Kukuua, mpaka kutafutie visababu. Na miongoni mwa visababu ni akwambie wewe nkafiri. Ukishakuwa nkafiri kumebakia nini? Ukishakuwa wewe nkafiri, sababu washaipata, linalofuatia baada ya hapo lina shida gani? Mmemuua kafiri, sikuua Muislamu. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atufundisha husnu dhann. Ondoa dhanna mbaya, dhanna mzuri ndio inatakana kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihin. Ewe mtume mtukufu wa daraja, wakikujilia wewe, wakikujilia, washamjilia mtume au bado? Bado. Wakimjilia kina nani hao? Almu'minat, wakimjilia mtume waumini wa kike. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa akiwazungumzia wanawake ambao watatoka Makka, hawajasilimu, watatoka Makka ni washirikina, lakini lengo lao waenda Madina kwa mtume wakapiga shahada. Kwa kuwa wametoka Makka, wako njiani waenda Madina, bado hawajafika, hawajamuona mtume, hawajasilimu, humo njiani tayari Mwenyezi Mungu ashawaita waumini. Idha jaakal mu'minat, tayari waumini hawa bado. Mbona Mwenyezi Mungu awaita waumini tayari na hawajakuwa? Kwa sababu ya husnu dhann. Nia yao iliyotoa huku kwenda kule ni nia mzuri ama ni mbaya? Nia mzuri, na wewe hukumu kwa mazuri. Bila shaka hawa waumini tayari, kwa sababu washatoka wenda. Sasa hawa ambao walifaa waite makafiri kwa sababu hawajasilimu, Mwenyezi Mungu awaita waumini. Kaifu mtu ambaye ni Muislamu ametamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kaifu mtu ambaye yuswali swala tano, yuwaenda haji, yuwafunga mwezi wa Ramadhan, yuwafanya yote yale yanayotakana, wewe utoke kwa sababu muona tofauti wewe na yeye kweupe, bila kujali umuite kafiri? Kaifu? Hii ni fitna kubwa sana ambayo katika zama hizi imemaliza mujtamaa. Kila mmoja, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja pale alipoona ndio uko sawa, mwenzake ndio uko katika makosa. Basi ridhika hivyo kujiona uko sawa, usisubutu kumwambia kafiri. Hilo ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir, mtu yoyote atakayemwambia ndugu yake. Sikiza hadithi imekuja kwa matamshi gani? Qala li akhihi, sio ayyuma rajulin qala li rajul.
Wamwambia ndugu yako katika Uislamu, ndugu yako katika iman, ukamwambia ya kafir, wewe kafiri. Mtume asema faqad baa biha ahaduhuma, mmoja wao lile neno litamrudia yeye. Ikiwa ulomwambia ni naam, basi ni naam, lakini kama si naam, kafiri ni wewe uliomwambia mwenzako kwamba yeye ni nani? Kafiri. Hivyo ndivyo Mtume anavyotuelekeza. Lile neno halitopotea hewani kwamba umemwambia hilo limeenda kwake halikufika na kwako haliko. La, lile neno halikupotea, liko kwa mmoja wenu. Na bila shaka Mtume akiyasema haya alikuwa yuwatufundisha kwamba liko kwa wewe uliosema, kwa sababu kama wewe kumwambia mtu hakuna shida, hakukuwa na haja Mtume aseme liko kwa mmoja wenu, liko kwa yule ingekuwa moja kwa moja. Lakini Mtume kutuambia liko kwa mmoja wenu, maana yake ghaliban liko kwa wewe uliosema, ikiwa yule uliomwambia hana haki ya wewe kumwambia kitu kama hicho. Hii ni fitna ya kwanza katika tulizozichagua kukumbushana, tuweze kujiepusha na hatari hii ya kuitana sisi kwa sisi kina nani? Makafiri. Yawezekana mwenzako mmetofautiana katika jambo, lakini isikupe ujasiri na ujeuri wa kumtamkia umwambie yeye ni kafiri. Muache yeye akwambie wewe, kwa sababu akikwambia wewe tamrejelea yeye, lakini wewe usimwambie yeye, kwa sababu jambo hilo ni jambo baya kabisa. Fitna ya pili katika tulizozichagua leo kuzitaja hapa ni fitna inayoitwa fitnatul haraj. Fitnatul haraj. Al-haraj hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja katika hadithi. Ukipenda utaita al-haraj ama al-harj, aliitaja. Mtume alisema maneno haya, inna baina yaday saa al-haraju ama al-haraja, kabla kiyama kusimama kutakuwa na al-haraj. Masahaba akamuuliza Mtume, mal haraj, ni nini hiyo? Mtume akamwambia al-qatl, kutakithiri mauaji. Watu watakuwa huwana tu, hawaelewi huwa ni ya nini. Al-qatl, katika kusherehesha Mtume akasema innahu laisa yaqtulukum laisa biqatlikumul mushrikin, ninachokikusudia katika mauaji si kwamba nyinyi mtakuwa mawaua mushrikin ndio mauaji yenyewe. Tunasema walakin yaqtulu ba'dukum ba'dha, lakini mtakuwa mkiuana nyinyi kwa nyinyi. Muislamu anamuua Muislamu mwenzake, yaqtulu ba'dukum ba'dha. Kisha Mtume akasema hatta yaqtula ar-rajulu jarahu, itafikia mahali mtu yuamuua jirani yake, wabna ammihi wa dha qarabatihi, anamuua mtoto wa ammi yake, anamuua jamaa yake. Itafikia daraja hiyo. Mauaji yamekithiri, watu wauana wao kwa wao. Ni kama mfano wa hivi sasa ambao upo wa watu kupotea, hawajulikani walipokwenda. Mpaka imekuwa huamini wewe ukitoka nyumbani waweza usirudi, gari imekusimamia, ingia, ndio kwisha, wapatikane wa maiti. Kwa nini umeuliwa? Hujui. Waliokuua kwa nini wamekuua? Hata wao pia hawajui kwa nini wamekuua. Imefika mahali katika mitaa watu huogopa hata kutoka, kwa sababu kuna vijana walioamua kucheza na maisha ya watu. Ukimuuliza yule kijana, kwa nini umemuua yule, wewe ulimdunga ukammaliza? Hajui ye mwenyewe. Ukimuuliza alouliwa, atakwambia hata mimi pia sijui kwa nini ameniua. Yaani imefikia mahali ikiwa mtu yakujua akujua hadharani, hapa tukionana ndo akujua, lakini mkikutana faragha wewe na yeye na giza, aweza akakumaliza. Kule kujuana kote mlikojuana mchana hadharani kumepotea, usiku mkikutana akakumaliza. Kwa nini unimalize? Hajui. Fitna kubwa sana ambayo kwa huku kwetu vijana wengi tumeingia ndani yake. Tumeingia kwa sababu ya tamaa, tamaa ya maisha ya haraka. Kusoma tukiambiwa tusome hatutaki, kazi tukiambiwa tufanye hatutaki, na tunataka tupendeze, Twataka tung'are, twataka tukae vizuri, tujenge kwa kupitia mali za watu. Hilo limepelekea utanipa bwana wewe, kama unipi nitakuua. Angalia ile hatari mahali namna ilipofikia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyataja yote haya kwamba yatakuja kutokea. Katika hadithi nyingine Mtume akasema zitakuja fika zama anayeua hajui kwa nini ameua, na aliyeuliwa naye pia hajui kwa sababu gani ameuliwa. Ndugu zangu Waislamu, tujaribuni kutembea kwa haraka kidogo ili tuweze kufikisha lengo letu katika kutaja baadhi ya hizi fitna tulizozikusudia leo. Katika jumla ya hizo, ya tatu tuliopanga kuifafanua kwenu ni fitna inayoitwa duatu dhalala. Duatu aldhalala, walinganiaji wa upotevu. Kuna walinganiaji katika dini ya Uislamu, lakini ukiwafuata badala uongoke utapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyotuambia haya kwamba walinganiaji wapo, lakini si kila mmoja atakuongoza. Wako wengine watakufanya nini? Watakupoteza. Na walinganiaji vile vile. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ni sahih muttafaqun alayhi, Mtume amesema duatun ala abwabi jahannam, walinganiaji wako katika milango ya moto wa Jahannam. Wanalingania watu njooni, watu wakiwatizama wanawaamini, wakiwafuata wanawatia motoni. Duatun ala abwabi jahannam, anasema man ajabahum ilaiha, atakayewajibu wao, yani kuwaitika akawasikiza, qadhafuhu fiha, watamtupa katika moto. Uliona waongoka, kumbe wapotea, atatupwa katika moto kwa hao walinganiaji hao. Sasa wakati Mtume akisema haya, Hudhaifa ibn al-Yaman ni katika aloyasikia, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sifhum lana, tuelezee wakoje, tupe maelezo yao ndio tuwajue kwamba wale walinganiaji wa watu kuingia motoni ndio hawa. Mtume akasema hum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina, hao nawataja kiufupi tu, kuwajua ni ngumu, lakini wanatokana na ngozi yetu na wanaongea lugha yetu. Yani akikusudia wanavaa kama tuvaavyo sisi, kanzu, kama ni kofia, kama ongezea kilemba, kama ni majuba kwa juu, majoho, yuwavaa tuvaavyo sisi na yuwaongea tuongeavyo sisi kwa ulimi wetu. Anatumia hadithi na anatumia Qur'an, lakini kwenye kuzieleza, kwenye kuzifafanua, hutoa ufafanuzi ya utakao yeye. Sasa ile ile aya uisomayo wewe ndio aisomayo yeye, ile ile hadithi uitegemeayo wewe ndio aitegemeayo yeye. Mumetofautiana kwenye maelezo, wewe umeelewa ile sawa, yeye ameelewa ile si sawa. Na ukimwangalia wakuta angalia namna alivyo yule bwana, bila shaka ndiye. Ukifika motoni. Hapa ndio penye hatari kubwa zaidi sasa, kwa sababu yakaribia kwamba ni ngumu kujua yale maelezo ya yule, ya motoni ama ya peponi, yakaribia ni ngumu kufahamu hilo. Na ndio kila mtu akatakaniwa asome, kila mtu akatakaniwa atafute ilmu yenye sanad. Huyu mnayesoma kwake amesoma wapi? Amesoma kwa yule, yule amesoma wapi? Amesoma kwa shekhe yule, na wote waangalia ahwali zao, huyu amesoma wapi? Huyu uhakikishe ile sanad ni muttasil mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka uko kwenye mikono salama ya sasa. Lakini ukawa umekwenda kwa mtu kusoma, ukimuuliza huyu mwalimu wangu shekhe lake ni nani? Shekhe lake fulani, umetajiwa kabisa, na yule fulani na yule fulani, ukafika mahali imekatika, huyu ansoma wapi? Alizitoa kichwani mwake, alikuwa akiketi alafu zikimpanda usema hapa manake nini, uketi alafu akili kimtuma usema hapa ni hivi. Kwa hiyo kuna mahali imeraruka, imekatika, Yale aliyoyasema huyo shekhe wa mwisho aliyatoa kitwani mwake, hakuambiwa na mtu nyuma, haiendi mpaka kwa Mtume. Utajua hapa maelezo yanatoka katika vichwa vya watu haya, mimi sina haja nayo, mimi nataka yale ambayo yameungana mpaka kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wako walinganiaji ndugu zangu ambao wapeleka watu motoni badala ya kuwapeleka wapi? Peponi. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, fama ta'muruni in adraktuhum, mimi walinganiaji kama hao nikiwapata wanishauri nifanye nini? Mtume akamwambia, talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, ukiwakuta hawa walinganiaji usiwafuate, wewe fuata jopo kubwa la Waislamu na umfuate kiongozi wa Waislamu. Angalia as-sawadul a'zam ni kina nani, wingi ni wapi, upande upi ndio uliobeba ulama wakubwa kutoka zama za Bwana Mtume, upande upi ndio ambao una jumhuri ya watu wengi kutoka huko, ingia upande huo. Ule ambao ni watu tu wa kuhesabika kwa vidole, ukihesabu misikiti yao waitafuta, so uko wapi, uko wapi, ukitafuta mji mwingine uko wapi, acha hiyo, watakutumbukiza katika moto wa nini? Wa Jahannam. Hakuna kitu kibaya kama hichi. Alipokuwa akielezea maneno mfano haya, Al-Imam Ibn al-Qayyim alifikia mahali katika kueleza hawa akasema, fahum fi surati adilla wa fil haqiqati qutta'u turuq. Hawa mashekhe wa namna hii kiuhakika ukiwaona, hawa wanipeleka kwa Mungu, hawa waniongoza hawa, lakini lau kama waelewa wewe, hao ni majambazi, anasema wanakupoteza, quta'u turuq hao wanakuibia dini yako, ni wezi, ni matapeli. Lakini kwa kuwa wewe hufahamu, ukaona zote ni sawa, zikachanganyikana, kumbe hakuna kitu chochote. Hii ni fitna ya tatu ambayo ni ya watu kupotezwa ndani ya dini. Tukimalizia katika mbili za mwisho, ikiwa wakati huko tutasema zote, hakuna tutamalizia na moja. Katika jumla ya fitna ambazo hivi sasa zimeenea na Mtume alitaja tangu zamani, ni fitna inaitwa fitnatun nisa. Fitnatu an-nisa, fitna ya wanawake. Wanawake kwa ujumla, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametujulisha kwamba ukiandama ukatii sana utaingia kwenye mitihani na mabalaa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia haya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama walan'ami walharth. Watu Mwenyezi Mungu amewatilia katika nafsi zao hubbu shahawat, kupenda matamanio. Sote zimo ndani ya nafsi, hakuna hata mmoja ambaye atasema hapo mimi simo. Kila mmoja hubu shahawati ipo. Kitu cha kwanza Mungu alichoanza nacho, zuyina linnasi hubu shahawat. Haya mashahawa yenyewe tuyapendayo yapi? La kwanza minan nisa, la kwanza wanawake, kisha ndio mengine akafuatia mbele, watoto, dhahabu, fedha, wanyama, kadha kadha. Lakini la kwanza Mwenyezi Mungu alianza nalo nini? Wanawake. Hapa katika jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia maneno haya, na hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, mimi sikuacha baada ya mimi kuondoka duniani, huku nyuma sikuacha kitu kitakachowapoteza direction wanaume wengi kama namna watakavyopotezwa direction na wanawake. Huku nyuma kitakachowapoteza wengi mwelekeo ni hicho. Min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitani, kwa kupitia fitna ya wanawake ni mara ngapi kijana humuasi Mungu kwa ile fitna ya mwanamke akamtii shaitani mara ngapi? Walisu laulahunna lam yakubai'an liruhi biabkhasi lathmani.
Hata yule mwizi wakati mwingine lao ukimuuliza chanzo cha kuiba auze roho ni mwanamke. Habil na Kabil ni mwanamke. Hapa ndio tukahimizwa tuwafundishe dini kuepusha hizi fitna. Wewe wafikiri mwanamke bila kufundishwa dini yake mwanamume uko salama? Mwanamke bila kumjua Mola tuko salama? Hatuko salama kabisa. Wewe nenda kasome utakavyosoma, lakini ikiwa hakufundishwa Mola wake, haijui dini yake, atakuharibia usomi wote. Watu watatahamaki, msomi mkubwa kwelikweli, ghafla huonekana vichochoroni akipiga piga mbinja, akiitaita, elimu zote zimepotezwa na mbinja. Fitna kubwa kabisa. Na ndiyo maana sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia maneno haya katika hadithi ya alimamu Muslim. Tumesema ad-dunya hulwatun khadira, dunia iko rangi ya kijani na ni tamu. Hii dunia tamu kweli kweli, na iko rangi ya kijani kibichi kinachovutia, yani ukiiona wajisikia uimiliki yote wewe, hii ni dunia. Mtume akasema wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mwenyezi Mungu ataweka nyinyi makhalifa katika hii ardhi, fayanzuru kaifa ta'malun, atizame mwafanya nini. Dunia ntamu na Mungu atawapa uongozi ili kuangalia mwafanya nini. Mtume akasema haya yasikize kwa makini, uyachoree mstari namna hii. Tumesema fattaqu dunya wattaqun nisa, iogopeni hiyo dunia ambayo iko rangi ya kijani na ni tamu, iogopeni na muogope wanawake. Kwa nini? Tumesema fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza iliyowapata Bani Israil ilitokana na kina nani? Wanawake. Baadhi ya mufassirini wanasema walikuwa wakati huo wanawake, ukiwa mfupi upati bahati ya mume mpaka uwe mrefu. Ndio wale waume huona ilikuwa kwa mwanamke mzuri ni ambaye ni mrefu, wewe ukiwa mfupi bahati yako mbaya. Wakawa wale wafupi wako hawapati kheri, wakaanza kuvaa kutengeneza viatu vya sampuli ya juu juu ili na wao waonekane pia ni kina nani, warefu. Wengine wakaanza kutia kwenye miguu yao vitu fulani fulani, akitembea miguu inalialia kama vile mfano wa vikuku, ili mwanamume avutiwe na yale miguu namna alivyoketi. Fitna zikaja, yakawa yaliyokuwa, ambapo hayo yote ni madogo. Leo kuna fitna kubwa kuliko hizo, na ukiwa wajaribu kusema utaambua hili vazi langu wewe halikuhusu kitu chochote, haya ni maisha yangu, wewe waingilia nini? Mavazi yasoeleweka, mavazi mabaya, mavazi ya kuvunja imani. Umekuja umesikiza khutba imekuathiri, ukitoka tu fitna. Umekuja umesikiza darsa limekuambata, ukifungua mlango tu balaa ishakupata, kwa namna ambao fitna ni kubwa kwa upande huo. Na hata hawa wetu ambao tunajaribu kuwafunza hii dini, sharti tuwafunze na mavazi, sharti tuwafunze na nini? Mavazi, namna ya kuvaa. Wasilichukue vazi ambalo lilikuwa lafaa wakalipikapika wakaligeuza geuza, mwishowe likawa ni vazi ambalo halifai. Yani amevaa buibui ambalo ndio litakikanalo, lakini kwa namna alivyolitengeza ni bora angelilivua tu akavaa nguo nyingine akatembea. Amevaa buibui ambalo ndilo linalotakikana, kwa namna alivyolipamba ni bora angelilivua tu akavaa nguo yake ya harusini akafanya nini, akatembea, kwa sababu amelichukua akalipika akaligeuza likamshika mpaka huelewi huyu ni Muislamu mwenye thakafa za Kiislamu ama ni Muislamu mwenye fikra, mawazo na miondoko ya kimagharibi. Huelewi ni Muislamu yuko wapi. Yani Muislamu lakini ndani mwake ni magharibi. Kwa hiyo yuwajaribu Uislamu autie ndani mwa umagharibi, aende na wakati. Hii ni hatari kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametuonya nayo. Banat wetu tuwasomesheni, kama ambavyo tuko mbioni wapate tonge hapa, Waifike sijui daktari nitonge tu wapate kula uzuri bwana, aishi uzuri, ama kuna kitu cha ziada. Basi namna hiyo hiyo tufanye na bidii wamjue Mola wao, waende wakapate na makazi mazuri kesho wapi huko akhira. Usimfanye akawa amelemea upande huu, kumemharibu imani yake yote, mitandao imemharibu, ulimwengu umemharibu. Amekuwa kweli ameendelea kidunia, kiusomi amesoma na cheo hichi na kile, lakini ukimtia upande huu yuwatatiza wanaume na kuwaharibia dini yao. Fitna kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, ni kama nilivyotanguliza kusema, wakati ukiwa huko tutaendelea. Hizi fitna ambazo leo tumekusudia kuzitaja ni sampuli kadha wa kadha, na alhamdulillah tumebahatikiwa kutaja nne na tulikuwa tumepanga tano, lakini tukigusia kwa juu juu ni fitna ya mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Mwenyezi Mungu akikujalia mali usipite mipaka. Mwenyezi Mungu akikujalia uwezo kidogo usibadilishe tabia. Mwenyezi Mungu akikujalia kijiriziki chepesi, hautaabiki kula, kulala, una vijumba mwenyewe, una kigari cha kutembelea, usione kwamba wewe umefika. Aliyekupa hayo rudi umsujudie, wa ila hizo zitakwenda kukufanya uchomwe na uadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.